Mema, tafuta mema upate kuishi. Ndio nimeanza nikisema wanatafuta nini hapa. Amos akiwa ni nabii, Mungu akamwambia, aliona hawa wana wa Israeli mabaki waliobakia baada ya kutoka Misri. Amos akaambia, Mungu akaambia Amos awaambie wakaweze kutafuta tu mema, yaani watafute kutenda mema ili wapate kuishi.
Amen.
Sijui naishije kutafuta, utafute kutenda mema upate kuishi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hautatafuta kwa akili na mawazo, utafute kupitia kwa Roho Mtakatifu, ndiye atakuwezesha kutenda yale mema na ukapate kuishi.
Amen.
Hili neno ni rahisi kwa kusikia, lakini kutenda ni ngumu. Kutafuta tu mema.
Yes.
Na mema hautayapata katika ulimwengu huu. Mema ya mbinguni, mema ya kumtukuza Mungu, mema ya Mungu kufanya uishi kwa wema wa Mungu. Bwana asifiwe. Haki Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Maisha yako yakoje hapa duniani, hapa chini? Mambo yani yale yanatafutwa zaidi ni mabaya kwa binadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Binadamu moyo wake na maisha yake sana sana ni mabaya, ndiyo yanatafutwa. Lakini ukipata mwenye aka anatafuta atende mema kutoka kwa Mungu ili apate kuishi, ni wachache mno. Kati ya labda watu 100 ni bahati upate wawili, labda ni mmoja tu ndiye aka anatafuta haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, ni wewe. Hii ujumbe hii imekufikia wewe, ukaweze kutafuta yaliyo mema, ukaweze kuishi na uishi milele. Hapana ishi tu hapa kwa muda, hapa tuko tu kwa muda, kwa miaka ile imefanyiwa hesabu, hadi kama ni mingi ni 70, na hiyo 70 ni ya taabu, imejaa taabu, na mwenye nguvu.